Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mkurugenzi wa kampuni ya Sanai Medical Supply inayojihusisha na usambazaji wa vifaa tiba, Juma Selemani Sanai, ameiomba serikali imsaidie kupata fedha zake zaidi ya shilingi milioni 100 kutoka kampuni ya African Inland Logistics.
Hawa African Inland Logistics Limited tunawadai kiasi cha shilingi milioni 103. Ndio pesa ambazo sisi tunadai ofisini. Lakini kwa kipindi chote tangu mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9 mpaka wa 10 tulikuwa tuna supply hapa, wa 10 nafikiri tarehe 20. Tukiangalia zile interest, kwa sababu kwenye invoice zetu zinasema usipolipa ndani ya mwezi mmoja inabidi ulipe interest ya asilimia 23. Asilimia 23. Kwa asilimia 23 kwa madeni ambayo tumeyapiga, deni ambalo sasa inabidi watulipe ni milioni 160. 161 na pointi hapo. Ndio.
Kwa kipindi cha miezi mingapi?
Tangu mwezi wa 5. Deni la mwezi wa 5, kuna mwezi wa 7, wa 8, wa 9 na wa 10.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi huyo amesema wamekuwa wakifuatilia fedha hizo tangu mwezi wa 5 hadi wa 10 bila mafanikio. Hivyo ameamua kuripoti polisi baada ya kugundua kwamba kampuni hiyo inachukuliwa na mwekezaji mwingine.
Na mimi naitwa Sanai, ni mkurugenzi wa kampuni ya Sanai Medical Supply. Tuna malalamiko yetu tumeyafikisha hapa Central Police. Kuna watu ambao tulikuwa tunafanya nao biashara
Acha.
wanaitwa African Inland Logistics Limited. Watu hawa tumefanya nao kazi kwa muda mrefu. Tulikuwa tunalipana vizuri, lakini hapa katikati mabosi zao walikuwa wanabadilishwa badilishwa, terminal managers hawa. Na mhasibu ambaye alikuwa anafanya naye kazi mwanzoni alikuwa yuko vizuri, na yeye pia aliondoka. Kwa akaja mhasibu mwingine anaitwa Mr. Dinesh. Sawa, Mr. Dinesh tumefanya naye kazi kwa wale mabosi zake ambao walikuwepo, tulikuwa tunalipana vizuri, lakini uongozi ukabadilika tena. Kwa hiyo sasa tangu mwezi wa 5 tukawa tuna supply vitu pale bila malipo. Lakini kwa sababu ni watu ambao tumefanya nao kazi kwa muda mrefu, tulikuwa tuna ile imani kwamba watakuja kutulipa kwa sababu ni watu wetu na kibiashara hatuwezi kuharibu mahusiano. Sasa tumekuja kupata taarifa kwamba hawa watu kufikia tarehe 1 mkataba wao wa kufanya kazi pale, kama ambavyo yani uongozi kuna transition ya uongozi pale, sawa. Unakuja uongozi mpya ambao kuna kampuni inaitwa pale Impala ndio inaingia kusimamia vitu pale. Kwa hawa African Inland hawatakuwepo kuanzia tarehe 1. Unaelewa? Na hawa mabwana hawajatupa taarifa yoyote. Tumeanza kudai kwa muda wa miezi miwili sasa. Tukienda leo tunaambiwa njoo Jumatatu na Mr. Dinesh huyo. Jumatatu tunaambiwa njoo Alhamis, mara tunafanya auditing au bwana njoo wiki ijayo. Sasa kalenda zimekuwa nyingi, kumbe walikuwa wanatusogeza ili siku zao za tarehe 30 wamalize, alafu kampuni mpya inapokuja sisi tukose mtu wa kumdai. Kwa sasa hatua tulizochukua ndo kama hivi, tumefika hapa Central na tunasubiri mambo mengine yaendelee.
Hata hivyo, Sinai ameiomba serikali kuhakikisha wawekezaji wazawa wanapatiwa haki zao na hatua zinachukuliwa kwa kampuni za kigeni zinazoingia nchini kuangalia uhalali wake wa kufanya kazi hapa nchini.
Kwa sababu kama hivi mimi nisingechukua hatua. Tarehe 1 mwezi wa 12 nakuja pale kampuni nyingine, si ndio? Ningefika pale ningemdai nani? Kwa mimi nashauri serikali iangalie kwa ukaribu hizi kampuni zinazofanya kazi hapa nchini. Na kwa nini wanataka kuondoka kimya kimya? Pengine hata hawana permit, sisi hatujui. Pengine, yani naomba serikali iangalie hili swala kwa ukaribu sana. Umeelewa? Iangalie kwa ukaribu sana. Kwa sababu swala sisi wazao kutapeliwa na biashara, nyinyi mnafikiri biashara ni ngumu. Na hizo hela ni hela nyingi tunawadai. Sasa wakichukua hizo hela milioni 100 na sisi tunaenda wapi?
Kwa upande wake, kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Gabriel Pupa amesema malalamiko hayo yaliripotiwa katika kituo kikuu cha polisi jijini Dar es Salaam Novemba 27 mwaka 2023. Kamanda Pupa amesema walalamikaji waliitwa Novemba 28 mwaka 2023 na Walihojiwa na kitengo cha upelelezi ambapo Novemba 29 mwaka 2023 mlalamikaji na mlalamikiwa walifika kituoni hapo na kukubaliana kulipana fedha hizo kabla hawajaondoka nchini.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.